Na nimefanya hivi kwa makusudi mazima ya kutaka kuwa miongoni mwa watu ambao naweza nikakijengea hamasa chama ili kiweze kukua na hata wakati mwingine kirudi katika level yake ya awali. Uchaguzi ulikuwa ufanyike wiki kama mbili zilizopita, na tukarejea fomu kwa wakati, na baada ya hapo tukawa tunasubiria. Baada ya muda kidogo tunaambiwa uchaguzi umesogezwa mpaka mwezi wa 12. Ikanishtua sana, lakini huwezi kufanya kwa sababu sisi wengine sasa hivi ni wanachama tu wa kawaida. Mahali ambako nitakuta Profesa Lipumba anagombea, mimi kwa kweli sitagombea. Mimi awali nilifikiria kwamba tukipata viongozi kabla ya serikali za mitaa watatengeneza mkakati wa kuwaendea wananchi na kuwashawishi kwa nguvu mpya na kutaka kuonyesha kwamba wanaweza kufanya kazi.
Kwa awali tulikuwa tumepanga mwezi Januari tungekuwa tumekamilisha huu uchaguzi, lakini kama unavyofahamu kwamba taratibu za kiuchaguzi haziwi nyepesi ndani ya chama. Kwa hiyo kuchelewa kukamilika kwa chaguzi kwa ngazi za chini kulisababisha kusogeza ratiba kwa ngazi inayofuata. Kwa hiyo sisi tulitoa taarifa kama kanuni inavyoeleza kwamba mnapaswa kutoa taarifa endapo mnahitaji kusogeza mbele tarehe yenu. Kwa hiyo tumesogeza na msajili amekubali. Maana yake kama ingelikuwa si kufuata taratibu na sheria, msajili pia angeweza kuwa na mashaka zaidi. Kwa hiyo chombo ambacho ingekuwa na mashaka labda ingekuwa msajili. Msajili alikuwa na mashaka na ametujibu kwa barua kwamba msajili ameridhika kusogeza mbele mkutano wetu. Kwa hiyo tunatarajia, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kwamba tarehe 13, 15 ya Disemba mwaka huu tuweze kufanya uchaguzi.